Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Karibu tena kwenye kipindi chetu hiki kizuri cha Huduma ya Kristo. Nikusihi na nikuombe uendelee kuwa nami kuanzia mwanzo wa kipindi hiki hadi mwisho wa kipindi hiki. Siku ya leo kuna mambo ambayo nitazungumza ambayo Mungu amenifunulia usiku wa kuamkia leo. Leo ni tarehe 9 ya mwezi wa 5 na mwaka ni huu wa 2024. Kuna jambo ambalo Bwana amenifunulia. Lakini kabla sijazungumza, naomba niseme kile ambacho watu wengi wamekuwa wakiniandikia message, wengine wana comment, wengine pia wamenipigia simu kuhusu habari ya video zetu kuwa na mwangwi. Tuna changamoto ambayo tunaipitia ya kifaa chetu ambacho huwa tunakitumia kurekodia, kamera ambayo tunatumia kurekodia, lakini pia na kifaa ambacho tunakitumia kama mbadala wa kurekodia. Kuna tatizo katika eneo la sauti, eneo la microphone. Mic tunazo, tumeshanunua, lakini hichi kifaa kidogo kimetuletea changamoto. Kwa hiyo tuna uhitaji kama wa shilingi 500,000 hivi ili angalau tuweze kupata kifaa kingine cha kuweza kufanya hizi video na tuweze kuconnect microphone. Kwa hiyo nikusihi tu wewe ambaye ndani yako utaguswa, ndani yako utapata msukumo wa kusupport, basi tusapoti tu. Sisi wengine ni watumishi wa Mungu wa kweli, sio wa mchongo mchongo. Kuanza kuuziana maji hapa, kuanza kuuziana mafuta, kujenga theolojia kwamba unajua kufanyia hiki Bwana ndio atatenda. Sisi wengine ni watumishi tulionyooka. Tunazungumza na wewe kile ambacho Bwana amekugusa unatusaidia. Namba zetu zinapita hapo chini vizuri. Kwa hiyo support ni shilingi tu 500,000 cha kifaa, basi tunakuwa na uwezo wa kurekodi vizuri kabisa, tukaweka na microphone na mkatusikia vizuri. Baada ya kusema hayo, ninaomba sasa unisikilize kwa makini sana kile ambacho nakwenda kuzungumza hapa leo. Nataka nizungumze na makanisa yaliyoko kijijini au maeneo ya vijijini. Nchi yetu hii ya Tanzania, miji ni michache sana, yani town hizi, yani miji ni michache sana, michache. Bwana akanifunulia kuhusu habari ya makanisa au huduma zilizoko vijijini. Bwana akanichukua katika ulimwengu wa roho kwa kupitia ndoto, alafu nikaona nimekwenda katika kijiji kimoja, lakini kipo hapa Arusha, lakini ni Masaini huko, mahali ambako huwa miaka ya nyuma nilikwenda kufanya kazi ya Mungu huko. Bwana akanipeleka kule, alafu nikaona kuna kanisa liko mahali pale dogo tu la kawaida, alafu nikaingia kwenye kanisa. Bwana akaniambia nataka usikilize kilichopo hapa kanisani, lakini pia nataka pia uzungumze kuhusu habari ya kanisa. Nikamwambia sawa. Baada ya pale kweli pakawa pana huduma nzuri tu ambayo imefanyika, na Bwana pia akanipa nafasi na mimi nikazungumza vizuri. Lakini Bwana akaniambia angalia, angalia mfukoni mwako. Nikaangalia, nikaona nina simu mbili. Simu ya kwanza ni ambayo muda huu naitumia, na simu ya pili ni BlackBerry. Wale ambao mnafahamu zile simu za zamani za BlackBerry. Nikaona na BlackBerry alafu na simu ambayo naitumia muda huu. Lakini pia nikaona nilikuwa pia na mama yangu, naye pia alikuwa ana simu yake. Mama naye pia alikuwa ana simu yake. Kwa hiyo tukakaa pale vizuri, tukaabudu vizuri. Baada ya ibada ya kuisha tukaondoka. Sasa tumeondoka, tumeshafika mbele sasa tunaacha kile kijiji, kuja kushtuka simu zimeibiwa. Yaani simu zimeibiwa ndani ya kanisa. Simu zangu zote mbili zimeibiwa ndani ya kanisa. Lakini pia na simu ya mama yangu na yenyewe pia simu yake naye imeibiwa ndani ya kanisa. Na aliyeiba ni mtu wa kanisani na amejificha, haonekani kabisa. Basi nikamwambia Mungu, hii ni nini sasa hii? Nini maana ya kuonyesha hiki kitu? Yaani hapo nazungumza kwenye ndoto. Yaani huko naongea na Mungu huko. Akaniambia nataka urudi pale kanisani, alafu uende ukafanye msako wa simu. Na hizo simu watazirudisha tu. Maana pia hizo simu ukizitrace, yaani ukizifuatilia unazipata zote. Ila ukiziacha unapotea. Ila ukizifuatilia zote unazipata. Nikasema narudi. Nikaambia mama yangu turudi, twende kijijini kule, haiwezekani waibe simu, turudi. Nikarudi pale kanisani kweli, na bahati mbaya sana wakajua fika ujio wa hawa watu wamekuja kufuata simu zao. Basi nikaona simu yangu wakairudisha.
Lakini BlackBerry hajarudisha. Kwa sababu unajua sasa simu hii ya sasa hivi nikitrace naipata sasa hivi. BlackBerry hajarudisha, lakini nikawa nataka na wenyewe nifanye mpango irudi. Na simu pia ya mama wakarudisha, ya mama yangu mzazi na yenyewe pia wakarudisha. Baada ya pale nikaona sehemu ya pili, nikaona wazee wenye umri wa miaka ambao haipungui 80. 80 mpaka kwenye 100 hivi na mbili mpaka na 10. Kwa nikaona huyu mzee ameletewa mbwa mkubwa. Huyu mzee ameamua kutoka nje ya fence. Ameamua kutoka kwenye uzio ambao alikuwa amekaa. Akawa ameshika fimbo yake, anatembea hivi. Anatembea taratibu hivi, taratibu hivi. Nikaona wakamletea mbwa mkubwa. Na huyo mbwa alikuwa na rangi nyeupe na mdomo wake ulikuwa ni mweusi. Akawa anamng'ata yule mzee kwenye koti lake hivi, anamvuta. Lakini yule mzee akasema, yule mzee akawa tayari amefanya maamuzi kwamba bana, mimi humu ndani sikai, natoka. Yule mzee akapiga hatua akawa anatoka, na yule mbwa alikuwa ni mkali, lakini alikuwa hang'ati, kwa sababu anajua kabisa huyu mzee nikimng'ata tu amekufa, na huyu mzee akifa tu mtatizo, mtatizo. Kwa hiyo nikaona hali ile. Bwana akaniambia hayo ndio matokeo ya simu kurudi kwenye kanisa la kijijini. Kwa hiyo nenda sasa ukawaambie watumishi wote wa Mungu waanze kufanya kazi na makanisa ya vijijini, kwa sababu makanisa ya vijijini hawajui kinachoendelea mjini. Nisikilize kwa makini sana, ninaanza kutafsiri. Tafsiri ya mwanamke, tena mwanamke ambaye ni mama yako. Mwanamke ni kanisa linalokulea, kanisa linalokulea. Makanisa yote Tanzania yana walezi wake, ambao hao walezi ndio wanaitwa kanisa mama, kanisa mama. Okay. Kwa hiyo mama maana yake ni kanisa linalonilea au linalowalea watu katika roho na kweli. Pili, tafsiri ya simu. Simu ni chombo cha mawasiliano. Yaani simu yenyewe ni kitafsiri kama simu ni kifaa au ni chombo kinachotumika kuwasilisha, kupeleka habari, kupeleka taarifa. Kwa hiyo ni chombo cha mawasiliano. Simu ni chombo cha mawasiliano. Mbwa, maana ya mbwa ni udanganyifu. Kuna watu wanajua kwamba eti ukiona mbwa ni roho ya uasherati. Biblia haisemi hivyo. Biblia inasema kwamba mjihadhari na manabii wa uongo, watu wanaowajia wamevaa ngozi ya kondoo, ndani yao ni mbwa wa mwitu, ambako hawa watu mtawajua kwa matendo yao, ambao hawa watu ni manabii wa uongo. Kwa tafsiri ya mbwa kibibilia, kwenye Mathayo ile pale, mbwa maana yake ni udanganyifu wa mwituni. Kama mbwa ni mbwa mwitu, maana yake ni udanganyifu unaotokea mwituni, porini. Kama ni mbwa wa kufuga, ni udanganyifu uliotengenezwa. Sasa mbwa ambaye nilimwona pale ni mbwa wa kufuga, tena mkubwa. Kwa hiyo ni uongo, udanganyifu uliotengenezwa. Sasa mnisikie vizuri, nijumuishe kwanza katika eneo hili la simu kuibiwa. Hii maana yake ni nini? Kuna watu wameandaliwa, wamepangwa aidha na ibilisi ndani ya mtu ili kutimiza adhima ya ibilisi duniani katika nchi ya Tanzania, au kuna mtu ana tamaa zake tu mwenyewe, na huyo mtu ameandaa watu waende kwenye makanisa yaliyoko vijijini yakaibe simu. Kuiba simu ni kuibiwa mawasiliano, watu wasijue nini kinaendelea. Narudia tena, watumishi wa Mungu mlioko mijini ambao mna matawi kule vijijini kwenu, na hasa nikaona kwenye jamii ya Wamasai, jamii ya Wamasai. Maana Mungu angeweza kuonyesha kijiji labda cha kule Mbeya, lakini kiko eneo la Arusha. Tena kwenye jamii ya Wamasai kuna uongo mwingi sana upo kwa ndugu zangu Wamasai.
Upo kwa shemeji zangu, maana mimi nimeoa kule kwa shemeji zangu wa Masai, wakwe zangu kule. Kuna uongo mwingi yani kuna mawasiliano yameondolewa kwenu ili msijue nini kinaendelea. Mnisikilize vizuri. Watu mlioko kijijini, kuna watu walikuja wakawahubirieni kweli na hiyo kweli ikafichwa. Wakatoka wazee. Okay. Nataka niongee kwa mipaka ya hali ya juu, maana mambo haya yapo na yanaendelea. Mambo haya yapo na yanaendelea. Bwana akaniambia kabisa, nenda kawashtue hawa watu kwamba mmekuja kuibiwa. Kuna watu wametumwa tena kwenye jamii hii ya Kimasai, wametumwa kuja kuiba mawasiliano, kuiba simu, na hawa watu wako ndani ya kanisa, tena mko nao, mnakula nao, mnaabudu nao, mnasali nao, lakini wanaua kanisa chini chini, wanaua information chini chini, tena zile ambazo zimeletwa na watumishi wa Mungu, wakaleta kwamba nyinyi mnapaswa kuishi hivi, lakini kuna ambao wametumwa kuja kuua yale mawasiliano. Bwana ananiambia watumishi, rudini, rudini mkaanze kueleza hawa watu, watu wajue kweli ya nchi yao, watu wajue kweli ya ardhi yao, watu wajue kweli ya serikali yao, watu wajue kweli ya mahakama yao, watu wajue kweli ya bunge lao. Maana kile ni chombo cha mawasiliano. Maana kama ni chombo ukitafsiri mwilini cha mawasiliano, ela angalia vyombo gani ambavyo vinaachilia mawasiliano. Chombo cha kwanza ni bunge. Okay. Chombo cha kwanza ni serikali, cha pili kuna mahakama, alafu kuna bunge. Vyombo vitatu, alafu kuna vingine ambavyo ni vya kijeshi ambavyo vile hatuvihesabu kama simu. Vile ni vyombo vya kupikia, masufuria, mabakuli ni huko. Lakini ukiona simu, mawasiliano, mawasilisho. Simu ni chombo cha mawasiliano, kuwasilisha. Nani wanawasilisha ajenda zenu? Nani wanawakilisha nyinyi? Nani hao? Nani hao? Utagundua ni bunge, mahakama, serikali. Sasa hivi vyombo vimefichwa, watu hawajui kuhusu habari ya serikali yao. Wazee hawajui kuhusu serikali yao kuna nini, yaani nini kinaendelea serikalini, hawa wazee hawajui. Kuna watu hawajui nini kinaendelea mahakamani. Kuna watu hawajui nini kinaendelea kule bungeni. Yaani wanajua tu hili ni bunge, hii serikali, hii ni mahakama, lakini yanayoendelea huko ndani hawajui. Kuna watu tunaongea leo hii hawajui kuhusu habari ya DP World, hawajui mambo ya bandari haya. Kuna watu hawajui. Kwa mtu yoyote mwenye akili timamu hawezi kuafiki ule mkataba ule wa DP World ule. Hakuna mtu ambaye anaweza akaafiki kile kitu. Mtu akiafiki ile kitu, maana yake kuna maslahi yake, yaani kuna jinsi ya kunufaika. Mimi nazungumza hapa na nasema hapa kabisa kwa sababu mambo haya ni ndoto, kwamba vyombo, simu inaibiwa, na Bwana ananiambia hivi, irudishe hiyo simu, nenda kapambane, simu irudi. Nikaona simu mpya imerudishwa, ile ya kale bado hajarudisha. Bwana asifiwe sana. Nataka niongee na kila Mtanzania ambaye muda huu unanisikia, na wewe ukawe balozi kwa mwenzio. Hakikisha kabisa unaijua nchi yako vizuri kindakindaki. Hakikisha unaijua serikali yako kindakindaki, yaani uijue. Mimi sio mtu wa serikali, sina mtu yoyote serikalini, sina. Kuna watu wanafikiri kwamba mimi eti na mtu ambaye serikalini ananipa. Sina hata mmoja, sina hata mmoja huko, sina. Lakini nimwambia Mungu, nifunulie kuhusu habari ya hii nchi, nifunulie nione. Unasikia wanasiasa wanaongea kule, bwana, hawa wamezungumza, hawa wamesema, na mbona ambacho nasema kama kina make sense, Bwana hebu nithibitishie haya ambayo hawa wanaongea. Bwana ananiambia Simu, wameiba simu kwa siri. Wameibia wapi? Kanisani. Wanaibia wapi? Kwenye makanisa ya wapi? Ya vijijini, sio ya mjini, ya vijijini. Ya vijijini. Tena makanisa ambayo yapo katika mifumo ya ukabila ukabila hivi. Ni kweli hata hapa Arusha kuna dhehebu moja hivi, wachungaji wote wa Masai, wote wa Arusha. Tanaambia kwani hamna wengine wanaofaa kuwa wachungaji? Hakuna, ni kuwekana. Wanaekana. Ndio liko dhehebu Arusha hapa. Okay. Hilo dhehebu kila kanda utaona kabisa walioko kule ni wa kabila hilo tu, wenyewe tu. Kama hapa Arusha utaona kabisa ni Wamasai, tena Wameru ni wachache sana, wachache sana Wameru, wachache sana wanawekana huko. Nenda wewe mtu wa kabila lingine utaona, yani mpaka kwenye kanisa kuna mambo haya, ili hawa wakiwa na ajenda zao. Okay, tuache huko maana hiyo sio siku yake leo. Lakini ona makanisa yale ambayo yana kama kaukabila. Ndio kitu Mungu amefungulia kwamba makanisa ambayo yana kama kaukabila, hayo makanisa hayo ndio huwa yana kawaida ya kuiba simu. Kuiba simu watu wasijue walichonacho. Bwana ananiambia rudi, rudi, nenda katafute simu irudi. Na mimi nazungumza hapa kawaida, maneno yangu ni madogo sana, lakini yana roho na yana uzima, na ukiyasikia yataachilia uzima kwako, na ukiyasikia na ukaelewa na ukafanyia kazi, utaona hii nchi lazima ibadilike. Nasema ukweli hapa na sipindishi. Lazima Watanzania wote tuijue nchi yetu, yani kinaga ubaga, tuijue vilivyo. Lakini kuna watu wanaficha, hawataki wenye nchi yao wajue nini kinaendelea. Kuna watu kabisa wanaficha, na hao watu wanatumia madhehebu yaliyoko vijijini. Bwana asifiwe sana. Lakini Bwana ananiambia hivi, mawasiliano haya yakirudi, basi hawa wazee watajua wafanye nini, watajua nini kinafaa kufanyika. Yaani hii nchi imeshikwa na wazee. Hii nchi imeshikwa na wazee. Mikoa imeshikwa na wazee. Wilaya zimeshikwa na wazee. Mpaka kata hizi na mitaa ni wazee. Lakini hawa wazee hawajui ukweli wa nchi yao. Hawajui ukweli wa bunge lao. Hawajui ukweli wa serikali. Yaani hawajui. Bwana ananiambia hivi, shughulikeni na hawa wazee. Shughulikeni na hawa wazee. Hawa wazee hawana kosa. Hawa wazee hawana hatia. Tena wazee wa vijijini hao mshughulike nao, sababu hao hawana hatia. Waelewesheni, waelewe. Waelewe nini kinaendelea. Bwana asifiwe sana. Lakini nikaona kuna mbwa ametumwa kuja kutisha. Sikiliza, kuna uongo ambao pia umeandaliwa wa kutengeneza, wapelekewe hawa wazee ili waogope, waache kuchukua hatua. Bwana ananiambia hawa watu, simu ikishawarudia watumishi wa Mungu, hawa wazee watakuwa salama na hakuna namna wataguswa. Nimeongea kwa mafumbo, mwenye masikio amesikia. Si yote ya kuongea hapa. Najua kabisa hapa kuna wengine ni maadui wa hii nchi. Ndio kabisa. Kuna watu kabisa hapa lengo lao sio ubunge, ni ule mshahara wa milioni 12. Basi ni ile pesa tu, zile milioni tu kabisa. Kuna watu hapa adhima yao sio ukuu wa mkoa, ni ule mshahara tu. Mwingine kabisa adhima yake sio ubalozi, ni ule mshahara tu, ni ile pesa tu. Sasa hao ndio maadui hao. Nitakayoongea hapa ndio hao ambao okay. Ni kweli wengine kabisa ni baba zenu hao. Ninavyoongea hapa maana yake naharibu gari wao. Kwa hiyo lazima mshambulie kabisa. Bwana ananiambia hivi kwamba niwaambie watumishi wa Mungu, pelekeni information kijijini, tena kwa wazee. Pelekeni habari kwa wazee. Tena hizo habari ziende kwa watumishi wa Mungu. Wazee wawaelewe watumishi wa Mungu. Narudia, wazee wawaelewe watumishi wa Mungu.
Kanisa liwaelewe watumishi wa Mungu wa kweli. Nikaona simu ya mama. Mama maana ni kanisa. Kanisa lielewe nini kiko mbele yake, otherwise kinachukuliwa. Leo tunaongea hapa wachungaji wote Tanzania. Okay. Hebu nitumie lugha nzuri na lugha ya staha na lugha ya kuheshimiana. Sio wachungaji wote wala sio watumishi wa Mungu wote, ila watumishi wa Mungu wote tungekaa katika ile kweli ya Mungu katika hii nchi, tusingekuwa hivi. Tusingekuwa hivi. Lakini sisi wenyewe watumishi wa Mungu tumegawanyika, tupo kimaslahi kabisa. Ndio kitu ambacho leo kipo. Ni kwa nini mawasiliano yamechukuliwa? Inaitwa divide and rule. Kudivide watu ni kwa information, iba information zao. Habari ambazo watu zinawajenga ziibe, ziibe. That's why na hapa ni shauri. Kuna watumishi wa Mungu pia mchunge vyeo. Kuna vyeo ambavyo unaweza ukapewa ambacho si mpango wa Mungu, ikaenda kuiba, ikaenda ikufunge, ukashindwa kuongea tena. Kile ambacho Mungu atakupa useme, hutasema tena. Kwa nini? Kuna cheo ambacho Ibilisi anaweza kaamua ukae. Sikiliza, kuna watu kabisa Mama Samia amewainua kabisa, ni kwa mpango wa Mungu. Kuna watu kabisa Mama Samia labda amewainua, labda kwa kupitia ushauri. Kuna mtu alimshauri, hebu mweke huyu mtu, na huyu mtu sio wa Mungu, haamini katika Mungu, ni mshirikina, ni mchawi. Akatumia uchawi kumjengea mtu awe kiongozi, na mama akaamua okay, sawa, hebu kawe. Shida haina mama, ina huyu aliyeshauri kwa ushawishi wa kichawi, huyu apate nafasi. Ndio shida iko hapo. Kwa hiyo akipata nafasi huyu mtu kwa njia ya uchawi ukafanywa ili huyu mtu apate, na akapata, na kama huyu mtu ni mtu wa Mungu, maana tayari ameshafungwa. Kama ni kazi ya Mungu imefungwa kabisa. That's why kuna watumishi wa Mungu tangu wamepata tu uongozi, habari yao imeisha, upako umeisha, umepotea. That's why nawaambia hapa, mu makini. Kabla hujapokea cheo, muulize Mungu kwanza kuruhusu. Kabla hujapokea nafasi, uliza kwanza Mungu akupe kibali. Mungu akikataa, acha. Kuna nafasi ambazo zikija kwako zinakuja kukumaliza, haziji kukuinua. That's why inafaa umuulize Mungu. Kuna pesa ambazo zikija haziji kukuinua, zinakuja kukumaliza. Kuna mahusiano ambayo ukiyaingia hayaji kukuinua, yanakuja kukumaliza. That's why mimi nimesema hapa, sitaki mtu. Makanisa mengi yanataka watu. Mimi kwa kipindi hiki sitaki mtu. Yaani kabla hujaja kanisani kwangu unipigie simu, maana naweza nikakutimua mlangoni kabisa kabisa, naweza nikakutimua mlangoni. Kama bwana wewe, stop hapo hapo, rudi rudi kabisa, alafu ukaibika. That's why kabla hujaja kanisani kwangu hapa Huduma ya Kristo, unipigie simu. Unipigie simu, maana ukija vibaya nitakuaibisha hapa kabisa, nitakuaibisha. Hapa ni mahali pangu pa kuabudu, ni mahali pangu pa ibada. Tumeandaa hapa kwa msaada wa Bwana ili sisi tupate wasaa wa kuongea na Mungu, mimi, familia yangu na watu ambao wanaabudu Mungu katika roho na kweli. That's why hata anayekuja hapa namwambia njoo. Moja wapo kati ya kanisa ambalo hauingii unapotaka ni hapa kwetu. Sisi hapa kwetu uingii kichwa kichwa. Nyie mnaalika watu, mimi sialiki mtu. Nyie huwa mnaalika watu, kanisa liko mahali fulani, njoo. Mimi sialiki mtu. Tena hasa kipindi hiki cha miaka miwili hii, 24, sitaki mtu, sitaki mtu. Kila mtu atulie kwenye kanisa lake. Upo KKKT, tulia huko. Upo EAGT, tulia huko. Una mchungaji wako, tulia huko huko.
Kama Bwana amekwambia uje hapa, basi ndio unipigie simu. Mtumishi, Bwana ameniambia nihamie kanisa lako. Na nikwambie, subiria kwanza na mimi niongee na Mungu. Maajenti wako wengi. Shida sio kuwa na washirika, sio kuwa na waumini. Wengine ni wafitinishi tu, wanakuja ili waue kanisa. Wengine ni wasoma ramani, wanakuja tu ili wasome. Mimi that's why mimi hata watu wangu hapa hakuna mtu anawajua na hamtawajua. Sitaki mtu kanisani. Mimi nasema mimi hivyo, sitaki mtu kanisani. Ukija hapa kwetu ni mpaka upige simu kwenye uongozi. Wewe uje. Mimi sio wale, mimi sio wale. Okay, mimi ni mtumishi wa kifalme. Mimi sipo kwenye ukuhani. Mimi ni mtumishi wa kifalme, sio wa kikuhani. Kumbuka kuna wachungaji wa kikuhani au kuna huduma za ukuhani. Hii ya kwetu sisi hapa sio ya ukuhani hii. Hii ni ya kifalme. Sasa huwezi fanya huduma ya kifalme alafu kila mtu anaingia tu, anaingia tu, anaingia tu. Sisi hatuko hivyo. Huduma za ukuhani ni sawa. Sisi ukiingia hapa, yaani ukija hapa ndio umefika. Ukiona kabisa hapa naenda pale ili niombewe niishie, hapa si kwako. Yaani hapa sio kwako. Yaani kama kabisa unajua fika, naenda pale huduma ya Kristo ili tu niombewe nipone, alafu niishie. Hapa hapakufai. Hapakufai, hapa sio kwako. Kwako ni kwa hao wengine ambao unaweza ukaenda ukaombewa alafu ukaendelea na mambo yako. Ukaombewa uendelee na ulevi wako. Ukaombewa uendelee na uasherati wako. Hapa sisi hatuko hivyo. Na ukija hapa kabisa ujiandae kubadilika. Ukiona sasa naenda pale alafu sitaki kubadilika, usije na binafsi yangu mimi kama mtumishi wa Mungu sikutaki hapa. Nataka mtu ambaye anakuja mahali hapa anakuja kubadilika. Okay. Kwa nini nimeongea haya? Ndio huo uwizi sasa, wizi unafanyika. Bahati nzuri watu wa mjini tumeshaelewa. Vijijini kule ndio bado. Bwana ameniambia niambie watu mlioko vijijini, mawasiliano yenu. Wazee hawajui. Wazee waelewe. Kuna issue sasa hivi za Masaini huku zinaendelea. Wazee hawaelewi. Hawajui. Tanzania hii lazima ibadilike, lakini kuna process za kubadilika. Wazee hawajui. Hawa wazee hawajui. Nyie mmekurupuka. Mmekurupuka nyie, mmekurupuka. Mmeanza vibaya. Mmeanza na mguu mbaya. Huwezi mtoa mtu kwenye, hebu niache, lakini mmekurupuka. Watu huwa hawaanzagi hivyo. Yaani kabisa mtu umtoe kwenye mji wake hivi. Kuna procedure za kuanza. Sasa nyie mmeenda tu kichwa kichwa pu hivi, hakuna mtu atawaelewa. Hata mimi siwezi kuwaelewa. Hata mimi pia siwezi kuwaelewa. Kwa ndugu zangu hawa, shemeji zangu hawa, Masai hawa, siwezi kuelewa kabisa. Ndio maana kuna video moja nikasema hivi, naongea lugha ya katikati kwamba chukua watoto kabisa, nikashauri rais aliyoko na rais ajaye, inua watoto. Yaani unapoinua viongozi wako, inua wacha Mungu. Oh. Haya, naona tu wanaoinuliwa ni wengine, sio watoto. Sasa hawa watoto hawajui kuongea na wazee. Hao waliowainua hawajui kuongea na wazee. Kuna watu wanajua kuongea na wazee. Ishu ya Ngorongoro pale ilikuwa ni ishu ndogo sana. Tatizo wameenda ambao sio watoto kabisa. That's why ndio muone watumishi wa Mungu, mtusikilize yenyewe, mtusikilize kabisa. Nikashauri kwamba marais hawa wawili hawa, aliyoko sasa hivi na ajaye, siri ya ushindi wao wainue watoto. Mama Samia akaenda kuinua okay. Niache kabisa. Kaenda kuinua watu wa, okay, sawa. Lakini madhara yake ndio haya sasa. Issue ya Ngorongoro pale ni issue simple, very simple. Lakini walioenda kufanya ile kazi pale, wewe huwezi kumtoa mtu kwenye ardhi yake. Amekulia pale tangu miaka ya 30 yuko pale. Tangu hata hapajawa mbuga yuko hapo. Leo kabisa kabisa mtu kuna eneo nzuri sijui Msonela kule Handeni, Handeni kule. Kirahisi hivyo. Sio hivyo. Lakini kuna mtoto ambaye anajua jinsi ya kuongea na wazee, jinsi ya kuzungumza na wazee, Akazungumza nao vizuri, akawapanga, yani akaongea nao vizuri. Yani wako watu wanajua, wako watu wanaelewa jinsi ya kuongea na hawa wazee, lakini nyie mkaenda ki-CCM, hamtaki kufuata ya Mungu, mkaenda ki-CCM. CCM oye, hii chama kubwa, Chama cha Mapinduzi. Haya matokeo ndio haya, lakini ni shauri, inua watoto. Tena nikasema nazungumza lugha ya katikati, maana hii lugha inamhusu rais aliyoko na rais ajaye. Tena ngoja niongee hapa. Okay, hata nisongee. Hata nisongee. Matatizo haya ya kinchi haya, kuna principles za kimungu zimekosewa. Kuna principles za kimungu zimekosewa. Na hizi principles zili wenye uwezo wa kusahihisha ni hawa watoto hawa, watoto wa Mungu hawa. Hawa watoto wa Mungu hawa. Sasa CCM msinisikilize, endeleeni hivyo hivyo. Mwekane tu. Muache hawa watu wa Mungu, nyie mwekane tu. Hizi ni enzi za watumishi wa Mungu. Sasa nyinyi wekane tu. Mwekane tu wenyewe, mwekane tu, mwekane tu wenyewe kwa wenyewe, mwekaneni. Alafu acheni hawa watu wa Mungu. Ndio mtaona Mungu atawainua hawa watu kwa crisis, kwa mpasuko. Yaani hawa watu wa Mungu hawa watashika hatamu kwa crisis, kwa mpasuko, kwa sababu nyinyi mmekataa. Na especially mama yangu, si mwandani huyu mama, lakini ndio nasema hivi. Bwana aliniambia kabisa, tena kaongee lugha ya katikati. Nimesema rais ajaye, sasa na ajaye wanaacha watoto na kuna miaka miwili mbele. Nimesema kwamba hawa watu wawili hawa sehemu ambayo wanaweza ku mistake ni kuwaacha watoto. Rais wa sasa hivi Mama Samia na Gwajima. Moja kati ya makosa ambayo wanaweza kuyafanya alafu yakaharibu kabisa utawala wao ni kuwaacha watoto. Hicho tu. Kuwaacha wana wa Mungu. Namshukuru Mungu Gwajima ameelewa. Baba yangu huyu Gwajima yeye tayari ameelewa. Na hata pia nimeona pia mafundisho yake ameweza kuhubiri kuhusu habari ya udhihirisho wa wana wa Mungu. Nimeona mama yangu huyu yeye hajaelewa. Ndio mavita haya yanakuja. Hii nchi lazima uwe na watu ambao wanajua kutembea ulimwengu wa roho na mwili. Lazima ujue watu ambao wanamjua Mungu hata kama wana mambo yao ya hovyo, lakini wanamjua Mungu, kutembea kwenye anga za Mungu. Kumbuka hata kipindi kile cha wale wachawi wale ambao walikuwa na Farao, wakamwambia Farao, acheni hii, hiki ni chanda cha Mungu, mapigo haya hapa ni Mungu mwenyewe. Wachawi wenyewe wakasema hiki ni chanda cha Mungu. Sasa ukiwa na watu ambao wanaweza kuelewa kwamba hapa haya ya Mungu tuyaache haya, ni kweli tuna ya kwetu, lakini haya ya Mungu haya hebu tuyaache. Sasa nikiangalia pale, yaani mimi kabisa kwa maoni yangu, nikiangalia ile cabinet, ile timu ya mama ile, leo tukiangalia pale hivi kutembea rohoni hawajui kabisa. Ndio pale unachukua polisi unaingiza pale Ngorongoro, hamisha hawa watu waende Handeni kule. Ni ugomvi tu ambao una maana, ni ugomvi tu ambao una maana. Kumbe zingetumika njia haya. Tayari limesha korogwa, basi lazima watu walinywe tu wenyewe basi. Lakini nisema wainulie watoto mkawaficha. Kuna watu wana fight kwa ajili ya mishahara. Sawa.